Kuoneana na kudhulumiana na kuishi maisha ya uoga. Ndio maana unaona dini ya Kiislamu jina lake linabeba unwani hii ya amani, ya utulivu, na msingi mzima wa dini kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukawa unabebwa na unwani hii ya amani na utulivu. Sasa Mwenyezi Mungu katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikaendelea ada hii njema, nasi tuko katika mwezi huu, na tena Mwenyezi Mungu au dini yetu ya Kiislamu ikaupa hadhi ni katika miezi minne mitukufu, tukianza na huu mwezi wa Dhulqaada. Ni mwezi mtukufu, hauruhusiwi kupigana, ni amani na tawala. Na kwetu sisi Waislamu ikawa ni falsafa ya kutumia amani hiyo na utulivu huo watu kujiandaa kwa ajili ya kumtembelea Mwenyezi Mungu mtukufu katika ibada ya Hija ambayo iko mbeleni na iko mwezi wa 12 kwa kufunga mwaka. Kwa hiyo maandalizi haya ya amani si ya kulala, ni maandalizi ya ibada, ni maandalizi ya usafi, ni maandalizi ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika faida ambayo pia iko kwa Nabiullahi Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi, tukatakiwa tuzidishe kula dengu au kwa Kiarabu wanaita adas, na hiyo ni riwaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kula dengu zaidi unapokuwa katika mwezi kama huu ambao unatakiwa uwe na utulivu, uwe na amani, usiwe na mapambano, uvue vazi lote la ibilisi, la sheitani, la umimi na ubinafsi, ili uwe na moyo wa watu, uwe ni binadamu. Mkashauriwa au tukashauriwa tule zaidi dengu, kwa sababu dengu inalainisha nyoyo, dengu inakufanya uwe mnyenyekevu. Na wakashauriwa pia hata sisi, hata tunaposoma masaib ya Ahlul Baiti alayhim afdalus salatu wassalam, alafu kawa moyo wako hauguswi na masaib na misiba ya maasumina alayhimus salam, macho yako hayaumizwi hata kidogo, hujisikii chochote, yani macho makavu. Unapotajua msiba wa Bwana Mtume, msiba mmoja katika maasumina, au hata misiba yetu sisi watu wa kawaida hii ambayo inatutokea, ukawa na moyo mgumu, macho makavu, hayatoi chozi hata chembe, ukashauriwa ule zaidi adas, dengu, ule zaidi dengu, inalainisha Inalainisha moyo wako, ila pia inalainisha macho yako kiasi ambacho akitajwa al-Imam al-Husaini, akitajwa Imam al-Jawadi, akitajwa Imam as-Sadiq, moyo wako unakufa ganzi, macho yako au machozi yanakutoka hata kama ni kwa kidogo. Sasa na hii unatakiwa ujipime, ujiangalie wanapotajwa hawa maasumina alayhimu salamu, vipi moyo wako huwa unakuwaje katika moyo wako? Zinaposomwa dua zinaonyesha kuna maneno yenye uchungu kwako, wewe unachukuliaje? Unajiona tu ni kawaida, au kuna aina fulani ya maumivu unayapata na huenda pia yakatoa machozi macho yako? Sasa tudumu kula chakula hiki, japokuwa watu wengi hawakipendi, lakini angalieni jamii ambayo inapenda kula hivi vitu. Hata jamii yetu ya Kihindi angalieni, wewe ukimtaja tu Aliyu lil Akbar, ukamtaja tu bila kutaja misiba iliyomtokea, unaona mioyo ya watu yote inakimbilia kwa Aliyu lil Akbar. Ukimtaja Ruqayya alayhimus salam, wewe ukitaja jina tu unaona mioyo yao, akili zao, machozi yao yote yanaanza kumlilia binti huyu na maasumina au na wote waliokumbwa na misiba tofauti tofauti. Miongoni mwa vyakula wanavyovila zaidi ni hizi dengu ambazo sisi mara nyingi kwa jamii zetu hizi hatuzipendi sana kuzila. Kwa hiyo inshallah kupitia utangulizi huu ambayo mwishoni mwishoni haya maelezo yako.